Basi wapendwa tena ambao mnatutazama, wakati mwingine tunataka kuwaletea sehemu ya pili ya mahubiri haya. Nimegundua kwamba ni vizuri niweze kuweka msingi wa kweli wa Biblia, na msingi huu hauwezi ukakamilika bila kuguza Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Kwa hivyo nataka niingie katika kitabu cha Mwanzo ili tuweze kujifundisha kweli kuhusu uumbaji na kuhusu Mungu wa pekee na wa kweli. Kabla tuchaendelea, ningependa tuweze kupata ombi ndio tuweze kuendelea.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Asante tena, umeona ni vyema tunaporudi katika sehemu ya nasi wakati huu ndugu anazungumza na wale watakaotazama na kusikiliza, tunawakabidhi mikononi mwako. Nasi tuongoze na ndilo ombi letu msimo.
Basi wapendwa ambao mnatusikiza na vile vile kutazama video hii, hii ni video ya mahubiri, na ningependa kukuelezea kwamba tulikuwa na sehemu ya kwanza. Ikiwa unaweza ifikia, unaweza itazama vile vile. Sehemu hii ya pili nitaweka misingi, sitaingia ndani zaidi jinsi nilivyoahidi mara ya kwanza kwamba nitaingia kwenye mada itakayozungumzia vitabu ambavyo vinatumika katika kuwapoteza watu wa Mungu, lakini ningependa kuweka foundation ambayo ni ya hakika. Nimekwisha kusema kwamba jambo lolote ambalo halitaguza kitabu cha Mwanzo ni kama hilo jambo halina mahali linakotuelekeza. Yesu mwenyewe kabla amalize kipindi chake cha aliweza kutumia kitabu cha Mwanzo akielezea juu ya siku za mwisho jinsi zitakavyokuwa, akirejelea kwamba jinsi ilivyokuwa nyakati za Nuhu na nyakati za Lutu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili. Basi ningependa kurudi katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni 1:1. Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo ni mstari wa kwanza. Katika mstari huo peke yake napata ufahamu fulani ambao watu wengi hawana. Wengine wanadai kwamba wanao, lakini wamedanganyika, wameingia katika upotofu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba. Tukisema aliziumba, a ambayo inaanza katika neno hilo aliziumba, a inamaanisha umoja. Kwa wale ambao waliingia katika darasa la Kiswahili waliweza kufundishwa kwamba a ina maana ya umoja. Mungu aliziumba, kumaanisha kwamba hii a tena inarejelea yule anayeumba, kwamba yeye ni mmoja. A liziumba, maana wangekuwa zaidi ya mmoja, jinsi watu wanavyotuambia na jinsi walimu wa uongo wanavyofundisha kwamba waliziumba, basi tutakuwa tumebadilisha Biblia. Biblia hii wazi inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba, kumaanisha yeye mmoja. Sasa nataka kurejelea kisha tuweze kuelewa vizuri. Mungu aliziumba hapo mwanzo. Sasa ningependa kurejelea mambo mawili hapa niyazingatie na niweze kuangalia ndani ya Biblia kabla sijaweza kuelezea zaidi. Maana ufahamu huu wa kumjua Mungu anayeumba ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana ambalo tunaambiwa katika kitabu cha Yohana 17:3 kwamba linahusu uzima wa milele. Anasema kwamba uzima wa milele ndio huu, kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Basi ama uliyemtuma. Basi pale ningependa sasa niangalie mwanzo. Jambo mwanzo. Mwanzo Nataka kuangalia katika kitabu cha Proverbs, Methali, kitabu ni Methali 8, naanza kuangalia mstari wa 22. Inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Basi ningependa uweze kuelewa kwamba unaposoma hapa, ningependa ndugu yangu anisomee katika lugha ya Kizungu vilevile tuweze kuelewa.
And the Lord possessed me in the beginning of his way, before his works of old.
Kwamba Mungu aliweza sijui possessed, wakati mwingine kwa Kiswahili ni kumiliki. To possess ni kumiliki. Bwana alinimiliki. Taenda kuangalia zaidi maana yake. Bwana alinimiliki katika mwanzo wa njia zake. Kuna jambo pale ukienda katika manuscript ya Kigiriki hautalipata. Neno hilo ni katika Kizungu, the Lord was with me, the Lord possessed me in the beginning of his way. Neno in hakuna katika lugha ya Kigiriki. Inasema the Lord possessed me the beginning of his ways. Maana yake ni hii kwamba Mungu kabla ya matendo yake ya kale alikuwa pamoja na mwingine ambaye sasa anazungumza katika kitabu cha Methali kwamba Mungu alikuwa nami ama Bwana alikuwa nami. Bwana pale ina maana ya Mungu. Mungu alikuwa nami ama Bwana alikuwa nami ama the Lord possessed me the beginning of his way. Na ukiendelea kusoma huenda ukaelewa zaidi. Sasa the beginning ambaye anaitwa mwanzo ni huyo huyo anayeongea kwamba yeye ndiye mwanzo wa njia za Mungu. Ndio maana Biblia inasema pale mwanzo, katika mwanzo wa njia zake, kumaanisha kwamba kabla ya matendo yake ya kale, kabla ya kutenda chochote, kabla ya uumbaji wa chochote, kunaye anayezungumza hapa akisema kwamba alikuwa pamoja na Bwana. Hebu tukaangalie kidogo tuweze kuelewa nani huyu. Wacha tusome zaidi. Mstari wa 23 inasema, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Oho, kunaye alitukuka tangu milele kabla ya uumbaji wa dunia. Hebu tutakatafute kidogo ndani ya maandiko. Kabla hatuja proceed zaidi, tuangalie katika kitabu cha Luka kumi na Yohana 17. Yohana 17. Yohana 17 ni ombi la Yesu Kristo. Aha. Kuna yule anayeongea pale. Tukisoma kuanzia mstari wa kwanza inasema, maneno hayo aliyasema Yesu, anayesema ni Yesu. Akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imefika, saa imekwisha fika, mtukuze mwanao ili mwana naye akutukuze wewe. Yohana ni Yohana 17, ndio nimesoma. Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza. Inasema maneno hayo aliyasema, anayesema ni Yesu. Anasema akainua macho yake juu kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imefika, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako na akutukuze wewe. Wacha niteremke kidogo, maana kuna jambo analolisema pale. Aha. Mstari wa 5, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Aha, kumbe anayezungumza pale katika Methali 8 ni Yesu mwenyewe, kwa maana ametuelezea yeye tu ndiye aliyekuwa ametukuka pamoja na Mungu kabla ya chochote kuumbwa. Inasema kwamba nalitukuka tokea milele tangu awali, mstari wa 23. Si hapo tu, nini tena kinachotufanya tuelewe kwamba ni Yesu anayezungumza? Tuende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 24. Wakorinto ni wa kwanza 1:24. Aha, Yesu je, anasema jambo pale kupitia kwa mtume wake Paulo kwa Wakorinto 1:24. Aha, anasema hivi. Wakorinto ni 1:24. Anasema hivi: bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Sasa ningependa turudi na wewe katika kitabu cha Methali 8 mstari wa kwanza ili tuweze kuelewa nani anayezungumza kufikia mstari ule wa 22 na kuteremuka. Inaanza kusema, je, hekima hailii? Ufahamu haitoi sauti yake? Je, hekima hailii? Hekima si mtu, mimi na wewe tunaelewa, lakini Biblia inamtaja Yesu kuwa hekima ya Mungu. Na kwa hivyo Yesu kwa sababu ni nafsi ama ni mtu ama ni person, basi amepewa sifa ya kulia na kuongea. Anaongea hapo sasa katika kitabu cha Methali 8 kuanzia 1 kuteremuka. Na ni kwa nini tuseme ni Yesu? Kwa maana ni mmoja tu aliyekuwa pamoja na Mungu kabla ya dunia kuwako ama kabla ya uumbaji wowote. Wacha tuteremke tuweze kusikia mstari wa 24. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji. Anakuelezea kwamba kabla ya vilindi, kabla ya chemichemi za maji, yeye alizaliwa. Sasa Biblia, je, kuna mahali inatuelezea kwamba Yesu amezaliwa? Ndiyo. Katika kitabu cha Yohana 3 Yesu mwenyewe anazungumza akisema kwamba Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hivyo akamtoa mwana wake wa pekee wa kuzaliwa, the only begotten son. Wengine wakifika hapo wanaanza kusema si kuzaliwa jinsi tunavyofikiria. Ni hivyo, nitakuelezea juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, maana si jinsi unavyofikiria. Waislamu wakifika pale wao wanasema hapana, huyu sasa anayezaa si Mungu, maana Mungu wao hana mke. Sasa ningependa kukuelezea kwamba Mungu wetu wa Kristo sisi anazaa na hahitaji mwanamke ndio azae. Ningependa kukuzungumzia kutoka kwa Biblia peke yake. Sasa Biblia imepia huyu anayeitwa Hekima alizaliwa kabla ya vilindi kuwapo na kabla ya chemichemi za maji. 25. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Yesu anakuambia kwamba yeye kabla chochote, yeye kazaliwa. Ni mwana wa pekee wa kuzaliwa wa Mungu. Kizungu tunasema the only begotten son of God. Kwamba huyu Yesu Kristo anapozungumza pale anatuelezea kwamba mwanzo wa vitu vyote vya Mungu ni yeye. Sasa tuendelee kidogo. Hapo mwanzo Mungu. Tuangalie tena kitabu kingine, Yohana 1 mstari wa kwanza, ambayo vile vile watu wanajaribu kuigeuza geuza ili kuweza kufit mawazo yao. Inasema 1:1, hapo mwanzo. Haya, tumekutana na mwanzo ikitajwa ndani ya Biblia mara tatu. Sasa tumeona ikitajwa mara ya kwanza pale kitabu cha Mwanzo 1:1. Tumeona ikitajwa tena katika kitabu cha Methali 8:22, na tumeona ikitajwa katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza. Yesu anazungumza kupitia kwa mtumishi wake Yohana, anaelezea hapo mwanzo kulikuwako na neno. Sasa Yohana ameanza kumuita Yesu neno. Ningependa tuweze kuelewa vizuri, maana wengine wakisoma hapo wanawaachia hapo, wanasema ni neno tu. Neno haliwezi likapewa sifa ya uhai. Tutasoma tuweze kuelewa kwamba hili neno ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Very good first. Tumeambiwa kwamba kulikuwako na neno, neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Mstari wa 14 inatufungulia zaidi ikituelezea kwamba naye neno alifanyika mwili, Naye neno alifanyika mwili. Aha, inasema akakaa kwetu, ndiyo, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na ukweli. Basi pale umeanza kuona kwamba huyu anayeitwa Neno aliyekuwa pamoja na Mungu mwanzo ameitwa Neno, tena ameitwa Mungu, alikuwa Mungu. Yaani ni hivi, yeye ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu. Hivyo ndivyo anakuzungumzia huyu aitwaye Yohana. Anakufundisha kwamba mwana wa Mungu ni Mungu, na hiyo ni kweli, nami nakubaliana na yeye 100% Kwa sababu gani? Mwana wa mtu ni mtu, mwana wa nyoka ni nyoka, na mwana wa ng'ombe ni ng'ombe. Kwa hivyo huyu mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Mungu, yeye pia ni Mungu, lakini siye Mungu wa pekee na wa kweli. So hapa tunapozungumzia Mungu wa pekee na wa kweli, tunaye maana ya Mungu Baba. Maana Biblia itakuja kuzungumzia hapo, nafikiria hapo ndio mada itaelekea ikienda kuzungumzia huyu Mungu wa pekee aliyekuwapo pale mwanzo akiumba vitu vyote. Mungu hapo mwanzo, Mungu ni nani huyu mmoja anayezungumziwa? Na ni nani anayezungumziwa hasa tunapofika katika kitabu cha Mwanzo 1:26? Ningependa tuende pale. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 inatuletea mada ikisema, Mungu akasema, Mungu akasema. Vile tuliona mwanzo pale, Mungu akaumba, tulisema a inamaanisha mmoja. Na hapa vile vile tunaposema kwamba Mungu akasema, a inamaanisha Mungu mmoja anasema. Anasema nini? Na tumfanye mtu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ama na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hapa watu wakifika pale wanakuwa confused, wanaanza tunasikia si ni wengi hapo, tunasikia ni watatu. Biblia itaongea juu ya watatu wanaoumba. Shika vizuri. Sasa ili uelewe, lazima utumie mafungu mengine kushikana na hili ndio yafunue maana yake. Lakini niko hapa kwa ajili yako ndugu yangu, upate kuelewa hili, usikuwe confused hata kidogo. Takuelezea maana ya Mungu anayezungumza hapa. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, anayetufanana. Ah, very good thing. So watu wengine wakifika hapo, wengine wanaanza kusema ah, tufanani Mungu, hatufanani Mungu. Acha maneno yako, sijui ni sehemu gani unataka ama ni njia gani unataka mfanane Mungu. Sisi tuliweza kuanguka tukaanguka kwenye dhambi, ndio maana sura ya Mungu haiwezi kaonekana tena kwa mwanadamu. Ningependa kuona kwamba mwanadamu aliumbwa katika sura ya Mungu. Namna gani? Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaa. Mungu akaumba, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, wako wawili ama zaidi, maana amesema tumufanye, lakini tunaona akamfanya mtu ama akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa ngoja kidogo, anayezungumza ni mmoja na anasema aliumba akafanya kwa mfano wake aka. Sasa iwaje sasa kama alimfanya kwa mfano wake akamuumba mtu mume na mtu mke, inamaanisha kwamba Mungu ni mke tena ni mume? Haimaanishi hivyo hata kidogo. Kile inachomaanisha ni hiki, sikiza vizuri, kwamba Mungu anayeumba kwa mfano wake, tunaona akiumba wawili. Sasa inamaanisha nilikuwa nikiongea na wanafunzi juzi na nikawauliza swali, Ikiwa kuna kioo mbele yako, kioo kikubwa, alafu mmesimama na mwenzako mbele ya kioo mkiwa wawili, kisha muone ndani ya kioo mfano wenu watu watatu na nyinyi mmesimama wawili, mtafanyaje? Wanafunzi wangu waliweza kuniambia watachana mbuga, manake watatoroka, watakimbia. Ni kweli, lakini nikawaambia kabla hujatoroka, vile tuko na mzee huyu, tukiweka kamera pale mbele yetu, ni kwamba kwa mfano wetu kuna wawili wanaonekana pale ndani. Kwa hivyo ikiwa Mungu alifanya mtu kwa mfano wake akaumba wawili, basi inamaanisha bila shaka yule anayeumba na yeye ni mmoja, hivyo ni wawili wanafanya uumbaji. Nani na nani? Ndio tunataka kuchunguza tuweze kufahamu, maana hapa watu wanadanganywa, wanaambiwa kwamba ni watatu wanaumba hapa. Nitakuja fasi ambayo wana confuse pale, ambao ni verse 2. Lakini kabla sijaenda verse 2, ningependa kukuelezea kwamba ndani ya Biblia inatuelezea ni nani aliyeumba pamoja na Mungu. Sasa tuende kitabu cha Wakolosai 1:20, 1:15, tukiteremka hapo. Wakolosai. Aha, kitabu ni Wakolosai 1 mstari wa 15. Inasema, wacha nianzie juu kidogo ili tuweze kuelewa ama kufuta maana chini. Inasema, naanzia mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana kwa upendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Nani huyo katika yeye tunaye msamaha wa dhambi? Ni Kristo Yesu. Aha, tunateremka. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Aha, kumbe Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Tunateremka. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kristo ameitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote. Alikwisha kutuelezea pale katika kitabu cha Methali kwamba yeye alizaliwa kabla ya kitu chochote kuumbwa. Kwa hivyo yeye kazaliwa akawa wa kwanza, ndio uumbaji wa vitu vyote ukafanyika. Kwa hivyo huyu anayefanya uumbaji ni Yesu. Tuteremke atuambie peke yake. 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, katika Kristo, kupitia kwa Kristo vitu vyote viliumbwa, ndiyo vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Haleluya! Tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya kufunua jambo hili kwamba yule aliyeshughulika katika uumbaji kwa mujibu wa Wakolosai 1:4 mpaka 16 ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye aliye mfano wa Mungu, vitu vyote viliumbwa katika yeye, kupitia kwake na kwa ajili yake. Nikiteremka tena, kitabu ni Waibrania. Aha. Leo tunaweka haya maneno wasi, ndio tusikuje kudanganyika hapa. Nikikuja na ile mada ya vitabu jinsi vinavyotumika vibaya kufundisha watu na kuweka watu tayari kuwarudisha katika imani ya miungu watatu, basi utakuwa umeelewa kwa nini napinga. Usije ukaanza kuwa na shaka ama shauku kwamba kwa nini huyu kapinga? Sio hivyo ndugu, sipingi tu, bali ninaelewa kwamba kile ambacho ninachokifanya ni kile maandiko yenyewe yanatuelezea. Kile maandiko yenyewe yanatuelezea. Waibrania ni 1 naanzia mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema, Mungu ambaye sasa unasikia mzee?
Yes.
Mungu ambaye mmoja ama tatu? Mmoja tu. Maana wangekuwa zaidi tungesema Mungu ambao walisema, lakini tunaona Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kuna Mungu ambaye alikuwa anasema.
Na watu kupitia kwa manabii. Anasema, anaendelea kusema hivi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Sasa mwisho wa zama hizi, huyu anayeandika ni Paulo, kwamba Mungu amesema nasi kupitia kwa mwana wake aliyemweka kuwa mrithi wa vitu vyote. Oh, kumbe Yesu ameridhishwa vitu vyote. Kwa hivyo kunaye mwenye vitu na kunaye mwenye kuridhishwa vitu vyote. Umewahi niambia, sijui mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, je, unaweza sema kweli kwamba anayeridhishwa na anayemridhisha wanatoshana? Jinsi tunavyofundishwa katika makanisa ya Kibabeli kwamba baba anatoshana na mwana. Iwaje tena aitwe baba na huyo mwana ikiwa wanatoshana? Ndugu yangu, sidanganya. Kunaye anayeridhishwa vitu vyote. Nani? Yesu Kristo. Yeye amepewa vitu vyote. Angalia. Karibu kwa kuendelea kusikiliza. Haya, acha tuangalie zaidi. Ambiwa kwamba yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Tena mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Aha, kumbe tumeanza kuona yule ambaye alikuwa na utukufu pamoja na Mungu. Biblia yaendelea kujirudia kwamba ni nani? Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haya, anaendelea kutuambia hivi, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Aliyeshinda vitu vyote akakaa mkono wa kuume huku juu. Tukisoma kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa umeanza kuelewa, yeye aliketi katika mkono wa kuume. Haya, inasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alivyorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Oh. Hata jina ameridhishwa, jina lililo tukufu, jina lililo kuu kuliko la malaika. Nani? Yesu Kristo. Yaani yeye na Baba wanafanana. Tumeambiwa kwamba ni chapa ya nafsi yake, mng'ao wa utukufu wake. Yaani yeye na Baba ni kama chanda na sijui ni chanda na pete. Hapana, ni shilingi kuwa ya pili. Mfano mzuri ni kusema shilingi kuwa ya pili. Yaani ukishika shilingi mbili hapa, shilingi moja na nyingine hapa, basi inafanana, hakuna tofauti. Hivyo ndivyo Baba na Kristo alivyo. Ndio maana Yesu anamwambia mwingine pale, tutamuona anaitwa Judas, anamwambia ukiniona mimi umemwona Baba. Maana Judas alitaka kumwambia tuonyeshe Baba ili tutosheke. Akamwambia wewe, kwa nini wauliza Baba? Imani ndio umekosa. Ukiniona mie umemwona Baba, maana Baba jinsi nilivyo ndivyo Baba alivyo. Biblia yatosha kutufundisha hapa. Hakuna mahali ndani ya Biblia, mtazamaji wangu na msikizaji wangu, unaposoma kwamba yule mwingine wanaita Mungu Roho, kwamba yeye pia ni Mungu mwingine anafanana Mungu Baba. Hakuna mahali inasema wanafanana. Hakuna mahali inasema kwamba Roho wa Mungu basi alisaidia katika kuumba pamoja na Mungu, ama vitu vyote viliumbwa katika yeye. Hakuna mahali utasoma ndani ya Biblia. Lakini Biblia hii wazi imetuambia hapo mwanzo Mungu akaumba vitu vyote kupitia kwa Kristo. Sasa sikiza vizuri, nataka nikupe sasa chronology ya uumbaji. Hapo zamani za kale, kabla ya tarehe, kabla ya siku, kulikuwako na Mungu. Yeye hana mwanzo. Kisha kabla ya kuanza matendo yake ya awali, matendo yoyote yale aliyoyatenda, kabla ya chochote, yeye alizaliwa mwana wa Mungu. Sasa umeanza kushika. Kulikuwako na Baba Mungu ambaye hana mwanzo. Baba hana mwanzo. Kulikuwako wakati ambapo Kristo hakukuwako, kulikuwako na Mungu tu. Na kabla ya matendo yake ya kale, tendo la kwanza ambalo lilikwisha kutukia kwa Mungu ni mwana wake kuzaliwa. Naenda kukuambia jinsi alivyozaliwa. Sasa tunarudi katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, tumfanye mtu Kwa mfano wetu. Lakini kabla niende pale, ningependa kukuambia jambo moja. Mungu alipomzaa mwana wake, yaani Yesu Kristo, kitu cha kwanza kuumbwa kutoka kwa Yesu ilikuwa ni malaika kuweza kuumbwa, akiwa malaika mkuu, yaani Lusifa kuumbwa, ambaye alikuwa yaonekana katika ukuu wake, alikuwa ameumbika vizuri na vito vya thamani alikuwa amepambwa navyo, naye alikuwa hata yuatoa sauti ya kupendeza katika nyimbo, alikuwa anatoa sauti hizi saba. Wanadamu anatoa sauti nne peke yake, yaani ile soprana, alto, tena na bass. Lakini shetani alikuwa yuatoa sauti saba. Firimbi alikuwa ameumbiwa katika koo lake, huyu ambaye anaitwa shetani ama Lusifa kabla ya kuitwa shetani. Malaika hawa walipoumbwa, kumbuka Mungu huona mwisho kutoka mwanzo. Hiyo lazima ujue. Mungu anajua mwisho kuanzia mwanzo. Kwa hivyo kabla hajaumba malaika alikuwa amewaona, alikuwa amewajua, alikuwa hata amejua ni nini watakalotenda ama kazi yao alikuwa ameidivine. So walipoitwa ama walipoumbwa wale malaika, kile tunachoona ni kwamba Yesu tayari alikuwa ameshuka kutoka kwa utukufu aliokuwa nao. Tumekwisha kuona hiyo. Alikuwa ameshuka kutoka kwa utukufu aliokuwa nao, yaani pamoja na Baba, akaweza kushuka akakando ya Baba kana kwamba hakuwa na utukufu. Kwa nini? Ilikuwa ndiyo njia pekee ya kuwafikia malaika, maana hakuna mtu awaye yote wala malaika ambaye amewahi kuona Baba katika utukufu wake. Hakaribiwi na wala haonekani katika ule utukufu na mng'ao alio nao. Baba ni zaidi ya jua, ung'aa zaidi, mng'ao wake ni zaidi. Sitaki kuelezea maana Biblia ndivyo inavyotuelezea kwamba ana mng'ao ambao hakuna amewahi kukaribia wala kumuona, ila tu mwana pekee wa Mungu ndiye aliyemuona. Tutasoma hayo katika kitabu cha, nisomee kitabu cha Yohana 1 mstari wa 18. Nitasoma tu ijapokuwa wamecheza pale hata wakicheza na maandiko tuko na ushahidi wa lugha ya Kizungu. Basi inasema Yohana ni 1 mstari wa 18. Yohana 1:18 inasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Basi pale ningependa uweze kuondoa lile neno Mungu mwana, uweze kuweka mwana wa Mungu. Maana sikia Kizungu jinsi inavyosema, maana Kiswahili kilitafsiriwa kutoka kwa lugha ya Kizungu. Inasema,
No man had seen God at any time.
No man had seen God at any time.
The only begotten Son,
The only begotten Son, mwana pekee wa kuzaliwa
which is in the bosom of the Father,
ambaye yuko katika kifua cha Baba, Ndiye aliyemfunua.
he had declared him.
Sasa uelewe vizuri kwamba hakuna ambaye amewahi karibia utukufu na ule utukufu wa Baba na wala kuweza kupenya ule utukufu na kumuona Baba ama kumuona Mungu. Mwana pekee wa Mungu wa kuzaliwa ndiye aliyemfunua. Ningepata uweze kuelewa, maana tunaendelea kupiga hatua. Kwa sababu Mungu alikwisha kuona kwamba malaika wanaenda kuanguka, yaani wanaenda kufanya dhambi. Sasa mpango wa wokovu uliwekwa hivi kwamba wale watakaomsikiza mwana wa Mungu wapokee uzima. Sasa ilikuwa kwamba katika kiti cha enzi cha utawala wa Mungu kulikuwa kuna keti Baba na mwana wake wawili, mmoja asiyeonekana katika utukufu na mng'ao mkubwa, yaani Baba ama Mungu Baba, na mwingine ambaye alikuwa anaonekana akiwa anakaribia kwa sura zaidi karibu na malaika. Kwa hivyo malaika walipoumbwa, yule anaitwa Lucifer aliweza kuanza kutamani kiti na position na mahali ambapo Yesu alikuwa amekaa.
Kwa hivyo akaanza kuona kwamba hata yeye yuafaa kuketi katika mkono wa kuume wa Baba kama vile Yesu anavyoketi. Akaanza kufundisha malaika wengine kwamba Yesu alikuwa ni malaika na Mungu amefanya upendeleo wa kumpa kuketi katika kiti cha enzi akiwa yeye hajapewa hiyo nafasi ya kuweza kuketi katika kiti cha utukufu. Hii ndiyo mwanzo wa vita vilivyozuka pale mbinguni ambavyo tulisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 7 kwamba kukazuka vita mbinguni, Lusifa akiwa anatamani kiti cha utukufu cha mwana wa Mungu, naye pia akaanza kuambia malaika kwamba hapana, hata mimi nataka kukaa katika kile kiti. Mungu akasema haiwezekani. Kiumbe hawezi akakaa pamoja na Mungu katika kiti chake cha enzi. Sasa ikawa kwamba ili malaika wafundishwe, shule lazima ingewekwa. Shule iliyowekwa ni shule ya uumbaji wa wanadamu. Nataka ushike vizuri. Hapo mwanzo Mungu yaani Mungu Baba. Ningependa kukuambia kwamba tungeweza kuandika hivi. Hapo mwanzo Mungu Baba akaziumba mbingu na nchi kupitia kwa mwanawe. Hiyo tumesoma, tumelinganisha mafungu hapa na pale. Na baada ya hapo tumeona kwamba kuna uumbaji wa malaika. Na baada ya uumbaji wa malaika tunaona kwamba kunayo wanadamu wanaenda kuumbwa. Lakini kabla ya wanadamu kuumbwa, Mungu tunaambiwa katika kitabu cha Mwanzo, turudi pale Mwanzo. Mwanzo 1 mstari wake ni wa 3. Mwanzo 1:3 inasema 1:3. Natuambiaje? Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Jambo la kwanza kuumbwa ilikuwa ni nuru. Kwa nini? Dunia ilikuwa utubu na giza lilikuwa limefunika vilindi, kumaanisha kwamba kulikuwa na maji tele na vile vile ilikuwa imejaa juu ya nchi na kulikuwa na giza totoro limefunika nchi. Kwa hivyo kitu cha kwanza kutoka kwa giza, Mungu akaleta nuru. Ningependa kukuambia ndugu yangu, unapozaliwa, unazaliwa katika dunia ya giza, unazaliwa katika dunia ya kutofahamu, dunia ya ambapo hakuna neno la Mungu. Maana neno la Mungu linafananishwa na taa, neno la Mungu linafananishwa na mwanga ama nuru. Na kwa hivyo kabla ya wewe kujua neno la Mungu, unafananishwa kama mtu ambaye amezaliwa kwenye giza, mahali ambapo hakuna taa. Kwa hivyo kitu cha kwanza kutoka kwa giza ilikuwa ni nuru. Nuru, Mungu akasema na kuwe nuru, na ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaona kuwa nuru ile ni nzuri ama ni njema, akatenga nuru na giza. Nuru ikaitwa mchana na giza likaitwa usiku. Siku ya kwanza. Mungu anaelekea siku ya pili. Sasa Mungu anataka kudiri na yale maji ambayo yalikuwa yamejaa juu ya nchi. Akatengeneza anga, akaiweka katikati ya maji. Hii anga akaichukua juu, ikaenda na maji yale nusu. Maji yaliyobaki Mungu akasema na kuwe na nchi kavu na maji iende kando. Akatenganisha maji kutoka kwa nchi kavu. Mambo inaendelea hapo. Tena kuangalia hivyo akasema hapana. Sasa wacha hii nchi kavu iweze kuchipuka na miti. Wacha miti ijae hapa sasa. Nchi kavu ikaitwa nchi na ile kusanyiko la maji likaitwa bahari. Siku ya pili. Siku ya tatu, siku ya tatu. Siku ya nne Mungu akasema sasa anaenda kuweka jambo lingine. Siku ya tatu. Siku ya tatu tunaangalia katika mstari wa 9. Mungu akasema maji yaliyomo katika yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike pamoja. Tushasema hiyo. Tunaenda sasa siku ya nne. Siku ya nne ni kwamba sasa tunaona Mungu akiweza kuleta jambo pale. Mungu akasema na iwe mianga. Siku ya nne sasa Mungu anaumba mianga miwili mikuu, jua na mwezi. Jua likapewa kutawala mchana na mwezi ukapewa kutawala usiku pamoja na nyota. Hiyo ilikuwa ni siku ya nne. Siku ya tano Mungu akasema sasa na bahari itoe Viumbe vya kila aina. Kwa hivyo viumbe vya kila aina ndani ya bahari vikaitwa, masamaki, mama nini, viumbe vya majini vyote vikaweza kuitwa. Vile vile tunaona kwamba viumbe vingine vilivyoitwa ilikuwa ni ndege, ndege wa angani na ndege wa hapa chini wa kutambaa hapa chini, wote wakaweza kuumbwa siku ya tano. Uumbaji wa viumbe hivyo ukawa, Mungu akaona ni vyema. Ikawa jioni, asubuhi, siku ya tano. Siku ya sita Mungu akaviumba ama akaumba wanyama wa kila aina, wanyama wa kila aina sasa wakaweza kuumbwa. Kisha baadaye Mungu anasema, mstari wa 26, shapita pale, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu tunamuona tena anataka kuumba mwanadamu, kwamba mwanadamu sasa anaenda kwenye shule ya malaika, maana malaika wameingizwa katika giza ya kutofahamu kila ambacho Mungu alikuwa pamoja na mwanawe. Shetani alikuwa ameingiza giza la kuleta upinzani mbinguni, kwamba yeye pia alikuwa Yesu na alihitaji kukaa katika kiti cha enzi ili pia hapate kuabudiwa. Kwa hiyo kwamba hapa Mungu analeta shule practicals, aweze kuonesha mfano wake na sura yake na jinsi yeye alivyo na mwanawe. Aha, Biblia inatuambia hivi, akamuumba mtu mume na mtu mke, mstari wa 27. Lakini sivyo. Sasa tunataka kuona jinsi ilivyokuwa. Tunaenda Mwanzo 2. Mwanzo ni 2. Tunaenda Mwanzo 2 ili tuweze kuangalia pale. Sasa Mwanzo 2 inaelezea kwa ndani ama kwa undani kile ambacho Mungu aliweza kufanya katika uumbaji wa mwanadamu. Kile ambacho Mungu alifanya katika uumbaji wa mwanadamu. Tunaona Mungu akifanya uumbaji wa vitu, inaelezea kuhusu wa shamba la Edeni. Mungu alianza kwa kutengeneza shamba la Edeni, na alipotengeneza shamba lile la Edeni akaweka mito pale katika shamba hilo, na kisha baadaye akaingia katika sasa uumbaji, akaanza uumbaji. Ndio nataka niangalie sasa kwa ufupi tuweze kuangalia, tuweze kuelewa ni vipi ilivyofanyika. Aha, tunaingia Mwanzo 2 mstari wake ni wa 3. Mungu akaibarikia siku ya hapana, si hapo. Ningependa nisonge pale chini.
8.
Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hivyo Mungu ashamfanya mtu, na ukiangalia ni mtu mmoja anamweka pale katika shamba la Edeni. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho, unafaa kwa kuliwa. Sasa Mungu amefanya hayo yote. Nataka tuende mstari wa 18. Mstari wa 18 tunaona Bwana Mungu, kabla hapo Bwana aliweza kumleta mtu yule mtu akamwambia aweze kuvitaja majina viumbe vyote ama wanyama wote ambao Mungu alikuwa ameumba. Kisha baadaye Bwana Mungu anasema, si vema huyo mtu akae peke yake, nitafanyia msaidizi kwa kufanana naye. Mungu anapotengeneza msaidizi wa kufanana na huyu mtu, haendi tena kuumba jinsi alivyomuumba wa kwanza, bali anamfanya yule mtu wa kwanza kulala na kutoa ubavu wake na kisha kutengeneza mtu wa pili. Sasa tunaona kwamba Mungu anaendelea kutuelezea kwamba katika mstari wa 19, Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama na msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lake alilokiita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Sasa tunaona Adam anafanya naming of the creatures. Kisha baadaye anapoangalia, anapomaliza kazi yake ya kuwaita majina, anaona na kutafakari, mbona naona kila kiumbe ni viwili viwili, lakini mimi niko peke yangu. Hivyo sasa ikawa ameanza kufikiria Mungu, tunaambiwa katika mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, akalala, kisha akautua ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutua katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Kwa hivyo tunaona kwamba Adamu anaumbwa kutoka kwa ubavu wa yule mume ambaye alikuwa ameumbwa, ambaye ni Adamu. Tunaona kwamba huyu mwanamke analetwa kwa Adamu. Adamu anapoamka anakutana na kiumbe kinachomfanana. Wacha tusikie maneno anayoyasema Adamu, mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Ningependa uweze kuelewa vizuri kwamba kumbe kuna kiumbe wa kwanza Adamu na kiumbe wa pili Hawa. Hawa katolewa kwa Adamu. Hiyo ndio siri ambayo yofaa kufahamu kwamba Hawa hakuumbwa vile Adamu aliumbwa, bali yeye aliweza kuumbwa kutoka kwa yule anaitwa Adamu. Ningependa kukuambia kwamba ilikuwa ni shule ya malaika. Kwa njia gani? Huyu anayeitwa Adamu ni mfano wa Mungu Baba ambaye hana mwanzo ama ambaye alikuwako kabla ya vitu vyote, na Adamu alikuwako kabla ya Hawa. Adamu ni mkubwa kuliko Hawa. Adamu ndiye chanzo cha Hawa, anaweza itwa baba wa Hawa. Hawa ako na baba lakini hana mama. Yeye ametolewa kwa mwanamume lakini hana mama yake. Naenda kufa mfano wake tena. Sikiza vizuri. Adamu alikuwa mwanzo, baba alikuwa mwanzo. Hawa katoka kwa Adamu, Yesu katoka kwa baba. Shika hiyo mfano kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Biblia inatuambia kwamba Bwana Mungu ndiye kichwa cha Yesu na mwanamume ndiye kichwa cha mwanamke. Wacha tusome hiyo katika Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 3. Ni mfano wa Mungu tunaangalia pale, ili usije ukadanganywa kwamba ati ni watatu. Watatu watokea wapi? Mishaona watatu ndani ya Biblia, ichasema watatu, inasema wawili. Lakini nataka ujue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye kichwa cha Kristo, Kristo kichwa cha mume, na mume kichwa cha mwanamke. Basi umeanza kuelewa wewe ambaye unatazama na kusikiza video hii, ni kwamba kunaye anayekuja kwanza na kunaye anayekuja wa pili, na wa pili hakuji kutoka kwingine, bali anatoka ndani ya yule wa kwanza. Yesu alitoka ndani ya Baba. He proceeded forth from the Father. Yeye alizaliwa kutoka kwa Baba. Sasa nataka uelewe, hata kama Biblia haijatoka kwa undani ama kwa details ama kwa maelezo zaidi jinsi iliyofanyika, lakini tukiangalia kwa shule tunaweza kuwa na ile inaitwa mtazamo kidogo juu ya kile kilichofanyika, kwamba Yesu alitoka ndani ya Baba. Hiyo tunaona katika shule ambayo malaika walipitishwa. Malaika walianguka shule hii, maana hawakukubali. Wale ambao ni theluthi moja waliweza kufurushwa mbinguni kwa sababu ya kupinga yale ambayo waliweza kufundishwa. Wangeamini Yesu na kile ambacho alikuwa amekisema na kuwafundisha kupitia kwa shule ile, basi malaika hakuna hata mmoja angeanguka kutoka kiti cha enzi, maana binadamu walikuwa ni mfano wake Mungu. Ningependa uweze kuelewa ndugu yangu kwamba kuelewa uumbaji ama kuelewa hadithi hii juu ya uumbaji, jinsi Mungu alivyoumba, umesonga hatua kubwa ya kutotanganywa na yule ambaye anaitwa Shetani, ambaye yeye atuweze kuamini naye pia alishiriki katika kuumba. Sasa ningependa niweze kufundisha kidogo kwamba katika Biblia hakuna mahali ambapo tunafundishwa kwamba huyu ambaye anatajwa pale katika Mwanzo 1:2, Inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu. Nataka nikuulize ndugu yangu unayetazama kusikiza vizuri. Roho ya Mungu. Je, roho ya Mungu wewe unajuaje? Roho ni ya Mungu. Hakuna kitu ati Mungu roho. Biblia iongei juu ya Mungu roho kabisa, katu. Kamwe hakuna. Na kama kunaye, comment hapo chini useme Biblia inaongea juu ya Mungu roho. Nitangoja, nitakuja kusoma kisha nitareact baadaye ama nitakuweza kuandikia message. Biblia inazungumza vizuri, inasema na roho ya Mungu, roho ya. Unaposoma pale katika lugha ya Kigiriki, wale ambao wamesoma Kigiriki vizuri na kutumia kile kitabu kinaitwa Concordance, inasema kwamba jina linalotumika roho inamaanisha katika lugha ya Kigiriki ni jina ruach. Ruach maana yake ni upepo. Maana yake ni upepo. Pumzi. Sasa pumzi ikatulia juu ya maji. Sio kwamba kulikuwa na Mungu mwingine anaitwa Roho amekaa juu ya maji. Hakuna kitu kama hiyo. Elewa Biblia vizuri na usome, usikuje kupotea, ukuje kulaumu watu kwamba hakukuambia. Tazama video hii mpaka mwisho upate kusikia ukweli. Kwa hivyo roho inayozungumziwa pale ni ya Mungu, bali si Mungu mwingine ama si Mungu roho. Hapo ndio watu wanasomewa, wanaambiwa, si umesikia roho ya Mungu, si alikuwa hapo katika uumbaji? Sasa wewe umeongeza maneno. Wacha kuongeza ndani ya Biblia, wacha Biblia ijizungumzie. Na kama uelewi, tafuta kwingine ambapo Biblia inasema roho naye pia akahusika na Mungu katika uumbaji, ndio uweze kusema kwamba Biblia imesema. Wacha kusoma fasi moja unaanza kuelezea watu maneno yako. Mungu akusaidie sana unapoendelea kusikiza video hii ambayo inazungumzia zaidi juu ya uumbaji. Ni nini ambacho nimekitazama pale na kukielewa mpaka umbali huu? Ni kwamba katika uumbaji tunamuona Mungu, yaani Baba, na tunamuona mwana wa Mungu wa kuzaliwa wa pekee, yaani Kristo, wakiwa ndio pekee wanaohusika katika mpango wa uumbaji na katika mpango wa wokovu. Taenda kuangalia hata baadaye ndani ya Biblia tuweze kuona ni nani na nani ambao wanaelewa ni nini iligharimu Mungu katika mpango wa wokovu. Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, mahali popote utakapoangalia hii video, ikiwa ni YouTube ama ikiwa ni Facebook, ningependa uweze kufahamu ya kuwa Biblia haijatuacha msituni ili kuweza kuwa tuna guess ama tunaanza kuimagine. Hapana, Biblia i wazi kwa wale wanataka kujua kile ambacho Mungu anakusudia mwanadamu. Wakisoma Biblia watapata kuelewa. Lakini kuna watu ambao wameuza roho zao kwa walimu wa uongo ambao wanawaambia kwamba Biblia imaanishi hivyo. Yaani plain language of the Bible haiwazungumzii. Lazima waulize mapasta wao, lazima waulize wale wakubwa wao, walimu wao, je, hii inamaanisha nini? Tunaambiwa kwamba ikiwa unahitaji kujua kweli, Roho wa Mungu atakuongoza katika kweli zote. Hivi ndivyo Yesu alisema. Hivyo wale wanaosoma Biblia wa Mungu awape roho kuelewa, hawatakosa kuelewa. Lazima watakutana na ukweli, wataelewa kile ambacho Mungu anakusudia waweze kukifahamu. Sasa ikiwa naelekea tamati, kabla sijatamatisha, ningependa sasa niweze kukualika kwa